Kwa nini kila kitu ambacho anasema huwa kinatokea? Kila ambacho alizungumza juu ya kifo cha Mheshimiwa Magufuli mpaka akaenda gerezani akakaa, na baadaye Mheshimiwa Magufuli ni kweli Mungu alimchukua, na alisema kwa Magufuli, alisema endapo Magufuli ataendelea kujiona yeye ni Mungu, basi Mungu atakatisha uhai wake. Kwa hiyo akaenda gerezani akakaa miezi 4 na baadaye Mungu akatimiza yale maneno ambayo Lema alisema, na vitu vingi vingine vingi amefanya na vimetokea. Leo linatokea hili kwa mheshimiwa linatokea hili kwa Sabaya.
Sabaya, sikiliza nikwambie my brother, na huwa nakwambia kwa sababu nakufahamu
Ndio.
na nakufahamu kwa sababu kuna wakati nilikuwa nakwambia kama brother yako na kama mtu nilikujua kwa karibu.
Mm.
Brother, sikiliza, haya maisha ukipewa miaka mingine 60
Mm. Mm. Mm.
kwa umri ulionao
Mm.
hautaweza kula wala hautaweza kufanya kitu chochote, utakuwa ni mzee sana.
Mm.
Be nice.
Mm.
Yani acha kujipendekeza kwa kiwango cha kuumiza watu brother. There is a karma. One day you gonna pay this. Hawa watu brother, nisikilize nikueleze.
Mbona unaji lakini wewe Lema.
Sabaya nisikilize basi. Sabaya nisikilize. Nakupigia nisikilize nikueleze.
Mm.
Nisikilize nikueleze.
Mm. Mm.
Sikiliza, wewe ni mtoto wa mjini, mimi ni mtoto wa mjini. Hakuna kitu utafanya hai.
Mm. Mm.
Na especially kwenye community ya Wachaga.
Mm.
Kwa yoyote mimi nisijue.
Mm.
Labda kama hujui, yani hujui.
Ah, we nani Lema watakuambia we nani sasa?
Nakwambia.
Yaani hapo ndo unataka.
Ngoja nikueleze, ngoja nikueleze.
Mtoto wa mjini kama mimi watakwambia wewe nani sasa Lema?
Wewe sikiliza, umesikiliza.
Mimi si muuni. Yaani mimi na wewe ni wauni tu wote.
Hiyo sikiliza.
Tunatofautisha kiwango tu, wauni tu wote wa mjini hapa.
Hiyo amri uliopewa ya kucontrol bunduki na kucontrol polisi, zicontrol kwa hekima brother.
Mm. Mm. Mm.
I say there is a tomorrow.
Mm.
I can guarantee you kuna siku
Kwa nini unaumia? Mbona sababu za siasa inakuumiza, inavuta.
wewe juzi umemtishia, juzi ulikuwa unamuenda James Mboyo muue, na James Mboyo akakupigia simu mkaongea.
Mm. Mm.
Umeelewa? Umemtengenezea watu umuue kwa sababu hadi akaenda kwenye Instagram page yake na kwenye Facebook yake akaremove baadhi ya vituko vyako.
Mm.
Umemtishia kumuua.
Mm.
Leo umetengeza plan, mmeteka katibu mwenezi wa Hai Humphrey.
Mm. Acha wewe Lema, wewe Lema acha sarakasi bana.
Sikiliza, unatafuta sifa kwa nani? Yaani sikiliza, Magufuli sio Mungu brother.
Acha bana, acha uuni bana.
Magufuli sio Mungu. Sio Mungu kabisa, I can guarantee you sio Mungu. Haya mambo unaofanya bro, kuna siku you will pay. Seriously you will pay, I'm telling you.
Kumbe imekukera eh?
Acha no, acha kufanya haya mambo unaofanya brother. Na mimi nakwambia hivi, nakwambia kwa sababu sio kila DC nampigia simu.
Imekuuma hii. Ah.
Nakwambia kwa sababu nilikujua hapa town.
Ayo.
Mimi hata mimi na miaka 3 mimi sijawahi kumpigia Mrisho Gambo simu wala Daharo.
Ah.
Acha mambo ya kishamba bro.
Na wewe Lema, wewe yani ili upate hayo manake kuna mambo ya kishamba kwanza wewe lazima uyaache.
Acha mambo ya kishamba brother.
Moja ngoja basi.
Acha ulimbukeni.
Tulia, tulia basi.
Acha ulimbukeni, acha ulimbukeni.
Tulia sasa.
Power ulionayo ni ndogo sana.
Yaani Lema
Wewe ni maskini, una hela, mshahara wako ufiki milioni 5.
wakina Lema.
Acha ulimbukeni. Acha kuumiza watu kwa silaha. Acha kuumiza watu kwa polisi bro. Utalipa hivi vitu siku moja.
Mbona unalia Lema? Usilie, usilie mnani Lema ndugu yangu. Usilie.
Hivi sababu wewe ni wakuniliza mimi?
Wewe yaani wewe umeumiza silaha.
Yaani wewe ni kwani wewe ni wakuniliza mimi?
Silaha umeumiza wangapi ukiiba Lema?
Yaani nakwambiaje, acha hii biashara ya kutekateka watu, kuchukua hela watu kwa.
Acha.
Mheshimiwa Peter Msigwa, wewe ni mchungaji wa kanisa. Je, Mheshimiwa Godbless Lema kwa haya maono walionayo unasemaje ukiwa kama mchungaji? Karibu. Na hili ambalo limetokea leo wewe umelichukuliaje? Karibu Mheshimiwa Peter Msigwa.
Ili siwezi kuhusianisha na mambo ya kimungu. Inaweza ikatokea, lakini nadhani Lema ambacho amekuwa kikifanya kwenye maisha, hasa tukiwa viongozi, tunapaswa kufanya mambo sahihi. Sasa normally unapofanya mambo ambayo sio sahihi, there's no way kwamba utachomoka. Ni kama vile unapokuwa driver. Driver mara nyingi anatakiwa awe na uwezo wa kuanticipate unapoendesha, kwamba lazima uanticipate kwamba nikiendesha mwendo huu naweza kuovertake gari hii au kitu gani kinaweza kikatokea mbele. Sasa uovu aliokuwa anafanya mtu kama Sabaya na wengine wengi wapo, ulikuwa ni uovu wa kijinga sana. Yaani unafanya mambo ambayo obviously yanaonyesha kwamba yataleta, yani kutakuwa na outcome. Na sio Sabaya tu, wako watu wengi sana wamefanya mambo ya ovyo wakitumia ofisi za umma.
Siwezi kusema kwamba Lema, mimi siwezi kusema Lema ni inaweza kukawa labda na some sort of prophetic message, lakini yalikuwa obvious, lakini Mungu alimpa hekima Lema akawa anaweza kuyazungumza akijaribu kuonya, lakini mambo haya watu wengi wameyafanya sana katika utawala hasa wa Magufuli bila kujali lolote, na naamini wapo wengi, wako mapolisi wengi wametumia vyeo vyao, ma OCD, ma RPC, wakurugenzi wametumia vyeo vyao, lakini najua siku moja haya mambo yatakuwa revealed, haya mambo ya kusema sijui nimetumwa na nani, kwa sababu kila mtu atahukumiwa kwa mujibu wa sheria zilizokuwa kwenye mikono yake alizitumiaje. Kwa hiyo mi niseme tu kwamba pamoja na nguvu za Mungu, lakini you could anticipate kwamba this is not right. Wako wengi sana na wengine walifanyiwa vibaya sana. Nadhani hii labda inaweza ikawa ni wake up call kwa wale ambao huwa wanafanya mambo kwa sababu ya maagizo bila kujali sheria inasemaje katika nafasi zao za vyeo. Labda ningesema hivi.
Asante sana Mheshimiwa Peter Msigwa. Nikuulize swali moja la mwisho. Wewe ulishahukumiwa na mahakama na baadaye Mahakama Kuu ikasema makosa yako ikafuta makosa yako pamoja na viongozi wenzako ambao tayari ulikuwa umehukumiwa.
Yes. Yeah.
Kwa hili ambalo limetokea hivi sasa na kwa jinsi watu walivyolalamika kuhusu Sabaya na mahakama imetenda hiki ambacho imetenda hivi sasa kumhukumu Sabaya kwenda jela miaka 30. Je, unazungumziaje uamuzi wa mahakama wa leo na kwa maoni na malalamiko ya mahakama huko nyuma?
Yes.
Je, maoni yako tuwe na mahakama ya namna gani au kupitia maamuzi hii haya ya leo?
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba mahakama tayari imeshakuwa safi. Mahakama hasa za chini hizi za wilaya hizi kama zile za kina hakimu Simba pale Kisutu, wakina Mashauri pale Kisutu na yule nani aliyemfungaga Sugu kule Mbeya. Hizi mahakama kiukweli wana majaji maloya watanisaidia sana, lakini hizi mahakama za wilaya kwenda chini huku kuna uonezi mkubwa sana. Sisemi kwamba mahakama za rufaa na mahakama kuu hazina matatizo, lakini walau kidogo kuna unafuu kidogo, lakini the bottom line ni kwamba judiciary ya Tanzania haiko sawasawa. Uovu wa Sabaya ulikuwa obviously, yani there is no way, kwa sababu haya mambo tunayoyasikia ya Sabaya kwa vyanzo vyangu vya habari ni machache sana watu walioyasikia kwenye vyombo vya habari, lakini kuna vitu vingi sana ambavyo Sabaya amefanya vya hovyo ambavyo aliwaumiza watu wa Chadema na sio wa Chadema tu, ameumiza watu wa CCM, ameumiza watu wa serikalini, na nasikia kuna mbunge mmoja ambaye alisaidia sana, yeye anadai kwamba asingeshinda bila yeye, kwa hiyo amekuwa akimnyang'anya mpaka na hela. Huyo mbunge anaona aibu kusema, lakini mbunge anasema wewe usingeweza kumtoa Mbowe hapa bila mimi. Kwa hiyo akawa anaenda anachukuaga hela tu. Kwa hiyo Sabaya uovu wake ulikuwa uko obvious, yani ameumiza watu wengi. Alikuwa ni mbwa ambaye umefuga mbwa ambaye sasa amekuwa mkali kwa kumlisha sana, anang'ata hata watoto wa nyumba hiyo. Yaani Sabaya alikuwa ni jibwa lile lililofugwa linalokula hata na watoto na vifaranga vya kuku nyumbani. Sasa uwezekano wa kwamba Sabaya angeshinda kesi hii ulikuwa ni mdogo sana, kwa sababu aligusa kila mahali. Sasa kuenda kwenye swali lako la msingi kuhusu mahakama, personal I wouldn't say kwamba mahakama bado ziko, yani judiciary ya Tanzania iko sawasawa, kwa sababu kipindi cha mwenda zake lazima tuweke reference mahakama zimekuwa zikipewa maelekezo, zilipewa maelekezo sana. Sisi wanasiasa tumekuwa wahanga sana. Peter Madeleka atakuwa shahidi, wafanyabiashara wengi wakati ule tunafungwa tulikutana nao kule Segerea, watu wameonewa wengi kwa kusingiziwa kesi za money laundering na mambo kama hayo. Kwa hiyo bado judiciary binafsi sidhani kama iko sawasawa, lakini ni matumaini yangu kwamba tunataka tuwe na mahakama iliyo huru ili kila mtu akivunja sheria mahakama iwe na uwezo wa kumhukumu. Niliwahi kusema siku moja kuwa na sheria nzuri kama majaji hawana uwezo wa kuhukumu against the government, hizo sheria hazina maana. Kwa hiyo lazima tuwe na mahakama ambazo hazipati shida kuhukumu against the government kama government imekosea. Sasa siwezi kusema kwamba mahakama kwa sababu tu imemfunga Sabaya, kwa hiyo sasa mahakama ni iko huru na inafanya kazi vizuri. Na sheria kusema hivyo ni kwamba bado tunahitaji kupiga kelele na kuzitaka mahakama ziwe huru, tuwe na bunge lenye nguvu ambalo linaisimamia kwelikweli serikali. Ni mfano mzuri kwamba ninachofurahi tu kwamba kwa mtu ambaye alikuwa na madaraka, tena sio madaraka makubwa, ni madaraka madogo sana. Mtu kama DC ni mtu mwenye madaraka madogo sana, lakini wamejiinua ma DC hawa, wanaona kama ni watu wakubwa sana. Sasa mtu kama huyu ambaye alikuwa na misuse powers, ni wake up call kwa watu wote. Nimezungumza mwanzoni ma DC, ma RPC, wakurugenzi na hata majaji na mahakimu wengi ambao wana abuse powers zao, apart kwamba baada ya hapo bado kuna Mungu, lakini wengi wao makosa wanayoyafanya siku moja sheria itawakamata. Walioharibu, waliofanya maovu wakati wa vita vya pili vya dunia, wengine wamehukumiwa of recent, pamoja kwamba walijificha, lakini mkono wa sheria umeendelea kuwafuata. Kuna siku moja nchi hii tutakaa kwenye utawala wa sheria. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wana violate sheria, wanaumiza watu bila sababu ili wao wanufaike, I believe kwamba siku moja mkono wa sheria utakuja kuwakamata. It's a wake up call kwamba hapaswi mtu yoyote ku abuse mamlaka alionayo na kwamba haipaswi kwamba mtu yoyote afikirie kwamba yeye anakuwa juu ya sheria kuwaumiza watu ambao ni innocent citizen wamenyang'anya watu pesa. Kwa taarifa zangu nilizonazo ni kwamba huyu bwana alikamatwa tena na hela nyingi sana ambao serikali haija disclose kwa sababu aliwapola watu hela nyingi sana. Haya ni mambo ambayo lazima they must come to an end, na lazima tuyaseme kwa uwazi ili kukomesha tabia hii. Asante sana Mwaipaya.
Asante sana. Kuna swali nauliza, muulize Mheshimiwa John Heche. Tumeona vijana wengi hususan wakipewa nafasi na serikali wanafanya uovu mwingi kwenye maeneo yao. Tumeshuhudia kwa Paulo Makonda, tumeshuhudia leo kwa Sabaya, lakini vile vile tumeshuhudia kwa Kheri James. Kwa hiyo je, inatosha kwa Sabaya peke yake au na hawa wakina Kheri James na wenzake washtakiwe?
Mwaipaya sio tu, mbona Ally Hapi mnamwacha? Ally Hapi naye ni aina ya watu hao hao.
Yeah, okay, basi swali limetaja watu hao ambao nimewasoma. Kwa hiyo